Taarifa sasa zinazoendelea kuzagaa mitandaoni ni kuhusiana pia na pambano katika mwaka 2025, na ikiwa ni moja kati ya sehemu ya kudhihirisha kwamba pia na wao ACT Wazalendo wanaweza. Kiuhalisia kwa hivi sasa tunaona kwamba mtanange jinsi utakavyokuwa na pambano kali litakuwa ni kati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokea chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, lakini pia na chama cha ACT Wazalendo, huku akiweza kutoa ahadi ya kuleta ushindani kwa mwaka 2025 katika nafasi za kugombea urais wa Tanzania. Na nikufahamishe tu kwa sababu tayari wameshakaa pembeni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa hiyo tuzungumze na tuseme tu kwamba upinzani utakao kuwepo ni kati ya Mheshimiwa Luhaga Mpina pamoja pia na Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa sidhani kama kutakuwa na nafasi nyingine ambayo wanaweza kukaa na kujifikiria Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana na matafakari ya kuamini kwamba uwezekano wa kupeleka pia jina la mgombea urais basi itakuwa inawezekana. Lakini hivi sasa ni kufahamishe tu Mheshimiwa Luhaga Mpina tayari ameshaingia kwenye bato la moja kwa moja, uso kwa uso, yani afe mundu afe Masai, lakini kitaeleweka. Chama cha ACT Wazalendo, progress zilizopo, malengo na utatuzi uliopo ni kwamba wanataka kukiondosha chama cha CCM, na ndio maana kwenye barua waliweza kuiandika tena wakiweza kuzungumzia majina ambayo tayari yameshapendekezwa kwa ndugu Mheshimiwa Luhaga Mpina. Ni kuambie tu kwa ndugu msikilizaji na mwananchi kwamba chama cha ACT Wazalendo wamejipanga vilivyo kuweza kukabiliana na chama cha CCM. Kwa hiyo hivi sasa upinzani uliobakia ni kwamba ACT Wazalendo na chama cha CCM. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko pembeni, huku bado wakiwa wanajitafakari na kujifikiria, je, wataleta pia jina la mgombea urais ama wataendelea kumute kama kawaida?